Mimi ni Mama Taifa, Mundo wa Ngosipo Evah Mwalili wa Ligi ya Washindi. Afya ni kitu muhimu. Tukiwa na afya tunafanya kazi vizuri.
Halo.
Halo. Judy Jaika.
Habari?
Mzuri sana. Unasema uko wapi?
Mama,
Unasema uko wapi? Kapsabet.
Niko Kapsabet.
Asante. Hapo mko aje?
Tunaendelea vizuri.
Haya, sema una ushuhuda?
Si nilikuwa nimekutumia message nikakwambia, si ulisema tutoe Thanksgiving. Ndio nikaandika nikasema hata mimi nashukuru Mungu. Sababu si kwa kupenda uende sokoni upate macustomers. Lakini nashukuru Mungu. Huwa ninaamuka kila saa, hata saa hii nataka niende. Mimi huwa nagongoa mahindi, nagongolea hoteli na nauza kwa mikebe tu. Mimi ni ule retailer.
Okay.
Lakini kuna wamama wanaenda kwa shamba wanaleta mahindi, mimi nangojea wakuje walete nichukue. Lakini nashukuru Mungu. Nikiuza pale kwa meza napata riziki yangu ya kila siku, watoto wangu wanapata chakula. Mimi ni single mother, watoto wangu wanapata chakula. Na nashukuru Mungu amenipatia mashule, niko na shule tatu, napeana mahindi kwa wiki mara mbili.
Wow.
Na niko na mahoteli zenye Mungu amenipatia tena.
Wewe umebarikiwa sana mama.
Akanipatia tena college kule Baraton. Kuna kijana anauzia ndani, anachukua tena mara tatu kwa wiki. Nashukuru Mungu sana.
Yaani unasema ya kwamba Mungu kila siku anakupatia daily customers.
Kila siku ninapata. Na katika ile mahindi ile tunagongoa, kuna msogoro ile inabaki. Ile msogoro yenye inabaki pia ninauza, ninapata chakula ya watoto. Kuna maganda ile ya mahindi watu wanakuja kuchukua ya ng'ombe. Hii mahindi ndio imenilisha tangu nikae Kapsabet kwa miaka 20.
I tell you.
Mimi ni single mother, sina mzee. Lakini watoto wangu sasa hivi wamekuwa wakubwa. Na sasa nalea wajukuu. Mjukuu nimeshamtayarisha, ameshaenda shuleni. Kwa hivyo nashukuru Mungu katika ile mimi mwanaligi nilianza na wewe karibu miaka 7 iliyopita.
I tell you kabisa.
Na tunaenda hivyo, nashukuru Mungu. Sasa tumefika hapa ndipo. Na kufikia mwezi wa 8 nitatoa ushuhuda mkubwa sana, sababu katika hii mahindi yangu kidogo yenye nauza, Mungu amenipatia makastoma, ninarusha kale ka faida napata jioni, narusha kwa merry go round.
Hapa ndipo.
Nikisharusha kwa merry go round amenisaidia mpaka nikapata mahali kangu ka pointi zangu. Sasa nataka nifanye jambo mwezi wa 8 nitakuja na ushuhuda mkubwa sana.
Hivi
Nashukuru sana wale wamama ambao wanaenda kwa shamba wanatuletea mahindi.
Yes.
Wamenisaidia, wanauza ile mahindi yenye nabaki, wanasema chukua hii mahindi yenye nabaki utatupea pesa fulani. Nauza ile mahindi napata ndani chakula ya watoto. Kwa hivyo nashukuru Mungu.
Very nice.
Na nimehimiza tu wafanyabiashara wenzangu.
Ndio.
Na wahimiza kabisa.
Yes.
Unapotoka asubuhi, amka mapema, mahali papo kwa kazi wa payo safi.
Ndio.
Unapoenda kazini, tangulia Mungu mbele.
Yes.
Hata mimi ninapotoka nasema Mungu natoka sina chochote saa hii, naenda na kikapu bure. Lakini nikirudi jioni, Mungu Baba utanisaidia, narudi kama kikapu imejaa.
Mungu mbele.
Kwa hivyo tujaribu tuwe na lugha mzuri kwa macustomers.
Yes.
Tuongeleshe macustomers.
Yes.
Tukaribishe macustomers vizuri.
Yes.
Na Mungu atatusaidia. Na Mungu atatuonekania.
Wonderful.
Na katika hii ligi ya washindi mimi ni mmoja wao.
Wonderful.
Nashukuru Mungu sana.
Asante.
Na wahimiza kama wewe ni mwanaligi, endelea kumtolea Mungu. Ukienda kanisani tolea Mungu, na utaona maajabu.
Yes. Asante. Thank you.
Mimi pia huwa nasaidia kwa ile huduma ya wazee, mimi I'm a member. Na juzi naweza kutoa ushuhuda nikisema kwamba juzi wakati mlienda Machakos sikukuwa na pesa, nilikuwa na kidogo sana. Na ile kidogo nilitoa.
Yes.
Nilitumana Friday.
Yes.
Asubuhi kwenda town.
Ndio.
Nakwambia Mama Taifa, hata mimi najulikana Mama Taifa kwa sababu ya ringtone. Hata ukikuja Kapsabet kwa soko, uliza Mama Taifa utanipata, sababu ringtone ile niliweka yako. Nakwambia ile Friday mtu alitoka Baraton na pikipiki akaniambia nimetuma kwa wewe.
Yes.
Wewe ndio Mama Gloria? Nikamwambia yeye. Kuna mwenye anataka mahindi gorogoro 15 ugongo haraka.
I tell you. Wow.
Kwa hivyo mimi ninaishi kwa neema ya Mungu.
Asante. Asante mama.
Na nashukuru Mungu na namuomba aendelee kunisaidia.
Thank you. Asante, asante.
Na ninapotoka asubuhi wanasema Mungu tangulia mbele na mimi nikupate. Asante sana.
Ubarikiwe sana. Asante Mama Judy. Thank you, barikiwa kabisa.
Hapa ndio tumefika sasa.
Hapa ndipo tukutane Galilaya.
Na nitaendelea kuamka saa 9 Kama saa yangu ya kawaida ninaomba, naanza kipindi na wewe na tunamaliza na wewe. Na uzuri niko tena na Sun King, nabeba kao ka radio kangu naenda kusikiliza mpaka saa ile tena nitarudi.
Haya, sawa mama.
Nashukuru sana.
Asante, barikiwa. Thank you.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Ushu.